Tunaambiwa kwamba mwanaume atakapomwacha mwanamke talaka ya kwanza akaja akamrudia kabla eda haijaisha, ndoa inaendelea kama kawaida. Mwanamume huyu akaja akamwacha mwanamke yule yule kwa talaka ya pili, eda ikaja ikaisha, wakakaa wakatafakari, wakaamua kurudiana. Sheria inasema waoane tena, wakaja wakaoana tena kwa mahari mpya. Sasa huko nyuma tunaambiwa kwamba mwanamume anayeoa talaka zake ni tatu. Sasa hapa mwanaume huyu atabakiwa na talaka moja au kwa vile ndoa imeanza upya na talaka zake tatu zitakuwa tena mpya?
Nataka mjue hili ni jambo ambalo wanachuoni wametofautiana mtazamo baina ya maimamu. Tunao maimamu waliosema wakiachana watu talaka moja au mbili na eda ikaisha, kisha wakaja wakaoana tena, zile talaka mbili zilizopita huku mwanzo hesabu yake inaendelea. Kwa hivyo kama wataachana nyingine itakuwa inakamilisha hesabu ya talaka za nyuma. Wako maimamu wametuambia hivyo na mtawataja. Hii ndiyo kauli yenye nguvu kutoka kinywani kwa Imamu Abu Hanifa Nu'man bin Thabit, lakini ndiyo kauli yenye nguvu kutoka kwa Alimamu Sufyanu Thauri, ndiyo kauli iliyo na nguvu kutoka kwa Al-Hafidh Al-Iraqi. Hii ndiyo kauli yenye nguvu kutoka kwa Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali. Hawa na wanaofanana na wao wamesema talaka za nyuma hazitofutwa kwa ndoa mpya. Kauli ya pili inasema ndoa ikiwa mpya na talaka zinaanza upya. Yaani ikiwa eda imekwisha mkaamua kuoana upya, talaka zile za nyuma zimefutika. Imam Shafi ana kauli mbili katika jambo hili. Alipokuwa Iraq, Imam Shafi alisema kama alivyosema Imamu Nawawi kwamba ndoa mpya inafuta talaka za nyuma. Alipokuja kama Masri alisema la, ndoa mpya ina talaka zake tatu. Kukiwa na kauli mbili tofauti hapa kitaalamu linapatikana jambo linaitwa rajih na marjuhi. Sasa kati ya kauli hizi mbili ni ipi hasa ina nguvu? Kauli yenye nguvu iliyopendelewa na wanachuoni wengi ni kwamba ile ndoa mpya inafuta, haifuti talaka za nyuma.